Hivyo wewe wanijua vizuri mie? Yaani mie nikikutoa shipa weye, nitakuwa nimekuonea huruma. Wallahi wa billahi nitakuwa nimekuonea huruma wewe. Sasa ngoja nikuoneshe kitu kimoja, mimi mtu mbaya.
Ah, unioni.
Nakwambia nikuoneshe vitu.
Wewe Mzee Saidi. Wewe. Wewe Mzee Saidi. Wewe. Nakupiga kelele wewe. Njoo hapa. Chaki. Haya, kulikoni? Mbona unaona unakimbia?
Kuna shida gani wewe? Nieleze kuna shida gani kwanza? Mbona umekuwa moto hivyo wewe?
Hela iko wapi?
Aha.
Au unataka nipige kelele sasa hivi mke wako kusikia?
Aha, sasa wewe unataka kupiga kelele watu wajua kabisa mke wangu yupo ndani humo.
Ilikuwaje ukaniambia utatumia kwenye simu afu kila nikija unanikimbia? Dukani umemweka kijana wako yule pale, nikienda naye ndai madeni tu na uniambia utafuta.
Ah, jamani, hata kwa amechanganya jina yule unajua.
Muongo.
Jina lako limeenda huku, jina la mtu mwingine limeenda huku. Amechanganya majina. Sasa mimi sana ni kwamba nitakutumia. Lakini unajua kabisa mambo ya mitandao haya. Mtandao unaingia unatoka, unaingia unatoka. Kwa hiyo nikashinda kukutumia wewe.
Acha uongo.
Eh. Yaani pesa si shida roho. Mimi mtu mkubwa. Sasa wataka pesa tu wewe? Ah, siko wapi tena pesa?
Ehe.
Ha? Toto wewe.
Na ukafuta lile deni.
Wewe sina shida wewe. Yaani binti lembo kama wewe nzuri, chope dawa. Afu wewe na nani tena? Hata ukitaka unga kilo 100, mchele kilo 100, wewe njoo uchukue tu dukani pale. Hutodaiwa, taipa mie. Eh? Toto.
Hapo sawa.
Toto lembo shabu dododo. Eh?
Wewe.
Kuna shida tena nyingine?
Hamna.
Sasa wacha tumie. Yaani nikikuona mimi mwenzako naliza. Na nitakupa pesa sio, yani sio hiyo, ni ndogo hiyo.
Kwa hiyo
Nitakupa nyingine zaidi ya hiyo.
utaniongeza nyingine?
Mimi mtu mkubwa bwana. Ni haluhata hapa mjini. Eh? Ah, toto eh. Matatiti. Toto eh, mongonyo mongonyo. Ah, ah. Ado sasa mie ngoja nikacheze draft. Nikapata na kahawa huko huko. Alo, si masiala.
Kama ni raha jipe mwenyewe, hakuna mjinga yote atakayesumbua. Takiu.
Hela yangu iko wapi?
Huyo naye anaongea. Nani unasikia sauti?
Nakuuliza hela yangu iko wapi?
Wewe mke wangu upo hapa chini. Unasema hela gani?
Mimi sijaweka hela huku ndani. Eh? Unatafuta nini mimi?
Nikuuliza swali, hela gani unaongelea?
Nimekukuta ndani umelala. Nimeweka hela yangu kwenye begi. Sasa hivi naangalia hela yangu haipo, nakuuliza hela yangu iko wapi?
Mke wangu. Wewe ulikuja ndani huko ukaniambia Basofi baby nakupa hela hiyo unishikie. Ulikuja ndani ukanipa hela nikushikie. Ulikuja ndani ukasema Basofi baby nishikie hela yangu. Wewe kila siku unatafuta. Leo sitaki shida, nishapiga vitu vyangu na najisikia usingizi. Sitaki tabu. Sawa?
Hivyo mwanaume unanitafuta nini mimi? Nakuuliza unanitafuta nini mimi? Yaani nimehangaika huko nipate ada ya mtoto, nimeweka ndani, unachukua unaenda kunywa pombe. Una akili kweli wewe?
Umepata wapi? Yes, tena umepata pointi mwenyewe kweli. Ila umetoa. Umeitoa wapi hiyo hela? Unaodai.
Nikikwambia hela ilikotoka, unaweza nawe kaenda kaitafuta kama mimi nilivyoitafuta kuipata hiyo hela. Unaweza kwenda?
Utayo wewe sio hela umetoa.
Na unajua ilikuwa ni kwa ajili ya kazi gani hiyo hela? Yaani mimi mtoto kila siku anafukuzwa hapa anakuja ananililia. Nimepambana nimepata ada ya mtoto, nataka nimpe mtoto, unachukua unaenda kunywa pombe.
Tulia nipige mjegeje. Umemwaga pombe yangu. Umemwaga pombe. Unajiweza, si ndio?
Wewe.
Na wewe usinyoshe kidole, mpumbavu mkubwa. Usinye. Chini chini udumbukie, mwaoni. Chini chini udumbukie. Wamwaga pombe yangu mjinga, unajua imetoa wapi wewe? Unajua viwango vya hii pombe? Wewe msichana, mvulana, msichana nani mwanamke si wewe wewe. Kila siku unatafutia hiyo sababu. Utaondoka humu ndani. Huu utapana pachungu. Bwege. Isha kwa mbaya kabisa. Sasa unakaa mwanamke kila siku anakukaini. Huyu atakuja kuniwekea sumu mjinga. Huyu anajisikia zangu usingizi kae wapi? Shida tu ukirudi nyumbani tabu. Ukae huko huko. Pumbavu.
Kama maisha yangekuwa yanaonyeshaga mwelekeo tangu mwanzo, basi mimi nisingechagua mwelekeo huo. Maisha niliyochagua nyuma, nafikiri sasa si maisha sahihi. Yalikuwa ni maisha sahihi kwa muda mfupi sana, lakini mbeleni kulikuwa kuna giza totoro ambalo mimi sikuliona tangu mwanzo. Hakika mamangu aliona giza hilo, lakini mimi sikutaka kumwamini. Sofia hakuna kitu naongea akanielewa. Sofia anatamani maisha ambayo hatuna, na sina namna ya kumwaminisha kwamba hayo maisha anayoyatamani hayapo. Mume wangu badala ya kunishika mkono, yeye ndo mtu pekee anayeniangusha kila siku. Nimechoka, nafikiri nahitaji kupumzika sasa.
Inatosha.
We, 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 we. Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Eh? Mama, mama, mama. Unataka kujinyonga? Kwa nini unataka kujinyonga? Eh? He, ni madeni au kuna mwanaume amekuchiti? Msemo wa sasa hivi. Eh? Wakina mama na kikoba. Umekopa, umeona sasa hivi ujinyonge, si ndio? Mimi nakushauri nenda ukakope kule kwingine upate deni lingine jipya, halafu ukalipe kwenye deni la zamani. Maisha ndio yaende. Acha ujinga wa kulialia wewe. Nalialia nini? Achana na kujinyonga. Wazazi wako kwanza ulifahamu hili swala. Na hali sasa hivi mvua imenyesha kweli, ukichimba tu hivi linaporomoka. Unataka kutupa shida wewe mama? Keleza, acha ujinga. Kama kuna mwanaume amekukataa wewe, tafuta mwanaume mwingine. Wazazi wako kwanza wanajua? Simekuuliza, wazazi wanajua? Subiri kwanza, fungua hili. Ah. We, tuondoke. We, unataka kukimbia? We, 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 we. Tulia. Yaani ujinyonge ututie hasara. Hujui kwamba unatia hasara taifa?
Acha upumbavu, acheni ujinga. Mtu tuka kuchiti, alafu ufanye kujinyonga. Maisha matamu, acha wewe. Wewe sikuachii.
Mpaka kwa baba yako sasa hivi.
Njoo. Twende. Wewe sikuachii.
Mpaka kwa baba yako sasa hivi.
Mambo hayo acheni.
Aka. Hey. Hivi mbona unapenda kuniingilia mie? Eh? Mbona nakuuliza, mbona waniingilia? Eh?
Na kuingilia kimaumbile.
Hey.
Huyo ndio anakudai.
Hivi wewe wanijua vizuri mie? Yaani mie nikikutoa shipa weye, nitakuwa nimekuonea huruma. Wallahi wa billahi nitakuwa nimekuonea huruma wewe. Sasa ngoja nikuoneshe kitu kimoja mie, mtu mbaya.
Unioni.
Nakwambia nikuoneshe vitu mpaka unielewe kama mimi sio mtu mzuri. Mimi sio mtu mzuri wewe. Eh? Mimi nakwambia nitakuonesha vitu. Sio mambo kijinga mie. Hivi kwani waniingilia mie? Maana ningekupa vitu wewe, nitakupa vitu wewe, nitakupa vitu mpaka unione mimi mtu mwingine kabisa, mtu mbaya. Yaani jitu lingine si yu vipi wewe? Yaani waniingilia mara huku, mara huku, waniingilia mbele nyuma, mbele nyuma, waniingilia mie. Nitakuja kukuonesha vitu hatari wewe. Hapa tu, shenzi mkubwa wewe. Yaani puzi mkubwa wewe. Yaani ningekuvunja na hilo bichwa lako. Yote kwa sababu ajabu ajabu hapo. Eh? Wani huku waniingilia, huku waniingilia. Eh? Huku waniingilia, huku waniingilia. Wewe waniingilia mimi mbele na nyuma. Shenzi mkubwa wewe. Puzi. Ah! Na mwanamke. Wewe mwanamke. Hey, sasa nkoma wewe. Hey, leo huyu.